Ya Kachepsir iliyopo katika eneo bunge la Cherang'ani katika kaunti ya Trans Nzoia wameandamana hii leo na kufunga afisi za mwalimu mkuu wa shule hiyo kwa kile wanachodai ni usimamizi mbaya kando na ubadhirifu wa pesa. Mwanahabari wetu Isaac Famba yuko eneo hilo na ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakiwa wamebeba matawi, wazazi hao wameandamana hadi kwenye lango kuu la shule hiyo wakidai kuchoshwa na uongozi wa mwalimu huyo. Madai ya matumizi mabaya ya afisi ikiwemo ukarabati wa darasa kwa masomo ni baadhi ya mambo yaliyowakera wazazi hao.
Huyu headmaster ametunyanyasa, ametunyanyasa miaka 3. Vile alikuja hapa mpaka saa hii unyanyasaji ndio mingi, kuchukua mahindi ya wanafunzi kwa shule, maharakwe, wimbi, na anaenda kuuza, anapeleka pesa. Ndio hiyo tena ameng'oa juzi mabati kwa shule, akaweka ya CDF na akachukua ile mzee akapeleka kwake. Hatujui aliuza, hatujui alipeleka kwake, lakini mabati hayuko kwa shule.
Account ambaye saa hii inatumika, alikataa mambo ya paybill, akatumia simu yake ili pesa ingia kwa simu yake. Ya pili, mimi kweli nilikuwa na kijana wangu alikuwa anafanya standard 8. So yeye aliharas kijana yangu mpaka sasa akaanguka akapata 261, na kijana alikuwa anatarajia atapata marks kama 350.
Kwa sasa wazazi hao wameiomba Wizara ya Elimu nchini kumwondoa mwalimu huyo kwenye shule hiyo ili kuepuka masaibu zaidi.
Mambo ambayo mwalimu mkuu wa shule hii anafanya si mambo yanayofaa kabisa, na msimamo ambaye tumebaki naye hapa ni moja tu. Tunaomba ombi letu kwamba mwalimu huyu aondolewe katika shule hili ili labda tupate mabadiliko makubwa, maana shule yetu ilikuwa kubwa na ilikuwa inafanya vizuri.
Tungeomba wahusika kutokea Wizara ya Elimu pamoja na komishona ya kaunti wasimamishe teacher Sakong akae nyumbani ili serikali ikuje ifanye uchunguzi.
Juhudi zetu za kutafuta kauli ya mwalimu huyo ziligonga mwamba baada yake kukosa kushika simu zetu. Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.